Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa wal akhawatu, enyi ndugu zetu wapendwa kabisa, kwa hakika katika yale mambo ambayo yanaunga ujamaa na yanawafanya watu wawe karibu, miongoni mwa njia zake musharakatu al-aqaribi, ni kushirikiana na jamaa, fi afrahihim, katika furaha zao, wa atrahihim, na katika huzuni zao. Naam, furaha zao, ikiwa mtu ameoa katika jamaa zako, nenda katika harusi yake mpongeze, au ikiwa amepata maulud, akiwa amepata mtoto mpya, basi mbarikie katika yule mtoto wake, mpelekee hadia, zawadi na mfano wa haya ambayo yataongeza ile tarabut, kushikana baina yenu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Usiwe jaf, usiwe mtu uliyekauka, hufurahi kwa wengine wala huhuzuniki kwa huzuni za wengine. Kama ambavyo pia itakapotokea imepatikana huzuni miongoni mwa ahzani, Mwenyezi Mungu tunamwomba akuepushieni aina zote za huzuni katika maisha haya na katika maisha ya akhera. Lakini itakapotokea ala kwamba ni mambo ya kibinadamu, basi inatakiwa pia ashirikiane nao katika huzuni zao, na atadhahar, hata kama atakuwa ana huzuni ya namna hivyo, lakini ajioneshe na yeye kwamba kweli msiba ule umemgusa, na awe nao katika ile hali yao kwa kadri ya vile atakavyoweza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, alivyokuwa sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sayyiduna Ali alipofiwa na mama yake Fatima binti Asad, basi Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni wa mbele kabisa katika kushughulikia mazishi yale mpaka pale walipomzika mama yule. Na kama ambavyo alipofiwa na ammi yake Bwana Abu Talib, basi pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni wa mbele katika kushughulikia maziko yale. Wa hakadha, na hivyo ndivyo ilivyokuwa dabu na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jamaa zake wote na kwa watu wake wote, bali na hata kwa masahaba zake. Walidhalika, na kwa ajili hii ahabuhu, walimpenda sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu min hadhihi al-akhlaq, sisi tuko wapi na tabia hizi zilizokuwa njema kabisa zenye kuzidisha mapenzi na akhlaqi baina ya zenye kuzidisha mapenzi na huruma baina ya watu mbalimbali katika maisha haya. Leo tumekuwa hatuulizani, tunasema tutakwenda fulani niabatan anni, kwa niaba yangu mie, na ikitokea kuna furaha kwa fulani, inawezekana kwa sababu moja au nyingine, kwa kosa moja dogo au nyingine, mtu akaacha kwenda kushughulika na jamaa zake, akaacha kwenda kushughulika na watu wake, ati kwa sababu mimi labda sikuambiwa. Uambiwe na nani? Na wewe ndio mwenyewe. Kama hukuambiwa, mpe udhuru mwenzako, mpe husnudhani, halafu nenda akashughulike pamoja nao. Kwa hakika katika mambo ambayo yamekata ujamaa ni kauli za baadhi ya watu: hawajaniuliza siwaulizi, hawajanifanyia umuhimu siwape umuhimu, hawajanisalimia siwasalimii. Hii inakata ujamaa, inaondosha udugu na inaondosha ule ukaribu na mapenzi yaliyo baina ya watu. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.